Katika kuadhimisha miaka 63 ya uhuru wa Tanganyika, Katibu Tawala Mkoa wa Ruvuma Mary Makondo amewaongoza wananchi mkoani humo katika zoezi la usafi wa mazingira, ikiwa ni kuwakumbusha jukumu la kuyatunza mazingira ili kuondokana na magonjwa hatarishi yanayosababishwa na uchafu katika mazingira. Taarifa na mwandishi wetu Innocent Oromo kutoka mkoani Ruvuma inafafanua zaidi.
Wananchi mkoani Ruvuma hii leo wameungana na Watanzania wote katika maadhimisho ya miaka 63 ya uhuru wa Tanganyika, na katika kulifanya hili liwe jambo la kumbukumbu katika maisha yao, wameungana na viongozi mbalimbali wa chama na serikali wakiongozwa na Katibu Tawala mkoa wa Ruvuma Mary Makondo katika maeneo mbalimbali yanayotumika na jumuiya na katika maeneo ya nyumba wanazoishi. Akizungumza na wananchi waliojitokeza katika zoezi la usafi, Katibu Tawala mkoa wa Ruvuma Mary Makondo amewataka wananchi mkoani hapa kuwa na utamaduni wa kufanya usafi mara kwa mara ili kuyafanya mazingira yawe safi na kuepukana na magonjwa hatarishi yasababishwayo na uchafu wa mazingira.
Uchafu ndiyo pia chanzo kimojawapo cha magonjwa. Kwa hiyo tuchukie sana uchafu wote, tusitupe takataka ovyo. Ndugu wananchi, kwenye maeneo yetu ya kazi, biashara, majumbani, tumepita tumeona taka ziko nyuma. Kwa hiyo hii tabia tuichukie. Mkurugenzi ataendelea kutoa elimu na kile kupitia viongozi wa mitaa kuwasimamia wananchi waweze kukusanya taka. Magari yetu ya taka yanapita. Lingine, ndugu wananchi, kipindi hiki tumeanza msimu wa mvua, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Tupande miti, tupande miti ya matunda, tupande miti kwenye maeneo yetu.
Katibu tawala mkoa, tutafanyia kazi kama ambavyo umeelekeza, kwa sababu swala la usafi ni swala endelevu. Niwashukuru sana wananchi wote ambao tumeshiriki kwenye zoezi hili, tumefanya vizuri. Ninachoomba tuendelee kujenga tabia ya kufanya usafi kila wakati.
Wakizungumza na TVE Habari, wananchi waliojitokeza katika ushiriki zoezi la usafi wa mazingira wamempongeza Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuelekeza fedha za maadhimisho ya uhuru kwa mwaka huu zitumike katika kutoa huduma za kijamii, ambapo pia katika suala la usafi wa mazingira wametoa wito kwa jamii kuyatunza mazingira katika hali ya usafi.
Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kuliona jambo hili, kwani linatuhamasisha wananchi kwamba tufanye usafi wa mazingira, sio kwenda kwenye magwaride tu ambapo majumbani kwetu kunakuwa ni kuchafu, masokoni ni kuchafu, mahospitalini ni kuchafu. Na tunamuomba Mheshimiwa Rais zoezi hili liwe ni endelevu.
Kuja siku nyingine, hali ambayo umeikuta sasa sidhani kama utaikuta tena.
Tumefurahi na tumeshukuru sana kwa serikali kutuwekea siku hii ya kuadhimisha siku ya uhuru, kwa sababu yenyewe inatupa mwelekeo wapi tumetoka na wapi tunakoelekea.
Baada ya kusema hayo machache, ndugu zangu wananchi, tunawashukuru. Sasa mnaweza mkaelekea katika maeneo yenu kuendelea kazi ambazo zinapatia riziki za kila siku.
Kwa hiyo nahamasisha Watanzania wengine siku kama hizi tujitokeze kwa wingi katika kufanya usafi, kwa sababu usafi ndo asili ya mwanadamu.
Songea oye! Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante sana Innocent kwa taarifa hiyo. Wakati Tanganyika ikiadhimisha miaka 63 ya uhuru, wananchi mkoani Njombe wametakiwa kuendeleza utamaduni wa kupanda miti ya kivuli pamoja na miti ya mbao na miti ya matunda kwa wingi ili mkoa uendelee kuweka rekodi yake ya kuongoza kwa upandaji wa miti kwa wingi. Taarifa zaidi na Ibrahim Mlele kutoka mkoani Njombe inaeleza zaidi.
Wito huo umetolewa na Katibu Tawala wa Mkoa wa Njombe Judika Omari aliposhiriki maadhimisho ya miaka 63 ya uhuru wa Tanganyika, ambapo kwa mkoa wa Njombe yamefanyika katika viwanja vya Posta mjini Njombe. Na katika maadhimisho hayo shughuli mbalimbali za kijamii zimefanyika ikiwemo upandaji wa miti ya matunda aina ya parachichi pamoja na upandaji wa miti ya kivuli.
Tunahitaji kuwa na Tanzania ya kijani, na kwa leo hii tumeotesha miti katika eneo hili la ofisi za posta za mkoa wetu wa Njombe. Hii ni hamasa kubwa ambayo tunaitoa. Tusichukulie poa kwamba mkoa wetu wa Njombe tuko kinara katika kuotesha miti. Mazoezi yote ya kuotesha miti tuko vizuri sana na mstari wa mbele, lakini tunaendelea kutoa hamasa tuhakikishe kwamba ofisi zetu zote za serikali zinakuwa ni za kijani. Twende tukaoteshe miti. Miti ambayo tumeotesha leo ni ya urembo, lakini tumeotesha pia miti ya matunda, na tunajua tunda letu kuu zuri ambalo linatufaa sana ni miti ya miparachichi.
Akizungumza na wananchi pamoja na viongozi waliojitokeza, ameeleza namna hamasa ilivyotolewa kwa wananchi ili kutambua thamani ya uhuru wa Tanganyika.
Hamasa tumeitoa kubwa kwa wananchi wetu kukumbuka na kufurahia na kusherehekea uhuru wetu ambao umetimiza miaka 63.
Katika maadhimisho hayo, viongozi kutoka taasisi mbalimbali za mkoa wa Njombe wamehudhuria.
Tumefanya shughuli ambayo ni maelekezo kwa siku hii tufanye mambo ya kijamii, nasi tumefanya shughuli ya kuboresha mazingira kwa kupanda miti, na wote najua miongoni mwetu tulio hapa tumeweza kupata hiyo nafasi na tumeweza kupanda hiyo miti.
Tujipongeze sote kwa kuwa tumefanikisha sote kwa pamoja kuitunza amani yetu na hadi leo kufikia sherehe hizi ambazo zinafanyika Tanzania nzima, na sisi mkoa wa Njombe tumeweza kukusanyika mahali hapa kwa ajili ya kusherehekea sherehe hizi.
Maadhimisho haya ya uhuru wa miaka 63 kwa Tanganyika yana maana gani kwa mamlaka ya mapato Tanzania na wafanya biashara wa mkoa wa Njombe? Huyu hapa ni meneja wa TRA mkoa wa Njombe, Specioza Oure, akieleza.
Kwanza kabisa tunaishukuru serikali kwa jinsi ambavyo imefanya wafanyabiashara wote wako huru, kila mmoja yuko huru kufanya biashara kwa uhuru kabisa, ili mradi anafata sheria na taratibu za nchi.
Mtazamaji wa TVE Habari, maelekezo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hivi sasa ni kwa serikali zote za mikoa kuhakikisha kwamba wanafanya maadhimisho ya miaka 63 ya uhuru wa Tanganyika. Hapa mkoani Njombe maelekezo hayo yametekelezwa vyema, ambapo viongozi wa serikali ya mkoa pamoja na watumishi mbalimbali wameadhimisha miaka 63 kwa kufanya shughuli mbalimbali ikiwemo upandaji wa miti, lakini pia na kufanya usafi pamoja na kufanya mazoezi kwa ajili ya kuimarisha afya za miili yao. Kutoka hapa mkoani Njombe, TVE Habari, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.
Mtazamaji, hii ni taarifa ya habari na mimi ni Miriam Mlaponi. Tupate mapumziko mafupi kisha tutaendelea na taarifa ya habari.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Vyama vya kuweka na kukopa SACCOS vyashauriwa kujiendesha kwa kutumia mifumo ya TEHAMA.